Ni hasara na ni majuto. Hata huu mufti tunaosikia si jambo la kawaida. Ukadhi tunaosikia si jambo la kawaida. Wataulizwa hawa nchi nzima kuhusu Waislamu, wataulizwa juu ya dini yao Waislamu. Walichunga vipi jamii ya Kiislamu? Hawa wataulizwa. Mumeilindaje hiyo jamii ya Kiislamu? Mumekwendaje katika mazingira ya utawala wenu? Wataulizwa moja baada ya lingine. Na katika mambo ambayo wamebebeshwa hawa viongozi, jambo la kwanza kulinda imani za watu, jambo la kwanza kulinda tauhidi za watu. Nani anayekuja kuvuruga imani za watu? Wakawa tayari kusimama kidete na kuziwia. Mufti anatoa maamri au maamuzi fulani na fulani na fulani katika mashekhe wa Kishia hawatakiwi kusimama juu ya mimbar kwa sababu wanawatukana masahaba. Nao wanaandika barua wanasema, wewe hautuongozi sisi, tuko chini ya taasisi yetu sisi, ishasajiliwa katika ngazi za serikali. Wewe unawaziwia hawa kama nani? Kibali cha wao kutengeneza ofisi yao kimetoka wapi? Kibali cha wao kutengeneza taasisi kimetoka wapi? Pale kituo kikuu cha COMIBU. Waislamu, viongozi mtaulizwa zaidi, mtaulizwa zaidi. Ikiwa leo mnaona kuna mashekhe wanasimama na kupiga vita, jamani, jamii tazameni vizuri, hiyo inakwenda vibaya, kuna mtu kadha na kadha na kadha, epukaneni naye. Ni kwa sababu ya viongozi wamemwacha huyu bwana atambe katika misikiti ya Ahli Sunna. Kwa nini wanatoa barua ya kumkataza huyu mshia? Ina maana wana uwezo wa kutoa barua kumkataza yote yule. Kwa nini huyu aje atambe katika misikiti ya Ahli Sunna na kupotosha imani za waumini ambao wanaitakidi ya kwamba Allah Taala kama alivyosema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, yuko juu ya arshi yake, yeye aje asema no, hayupo. Huyu unamkaribishaje? Wewe ndio umempa kibali, ni wewe ndio umetoa kibali hicho. Fal amiru ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kiongozi ni mchunga na ataulizwa kutokana na alivyochungishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wewe huyo huyo ambaye jana kabla hujawa kiongozi ulikuwa unatuambia kwamba hawa mashia kafiri, hawa maibadhi si ndugu zetu, hawa sijui kadha. Leo baada ya kufika katika sehemu hiyo utamu umekuwa mwingi. Bwana atakayesema fyo na wagonga pembeni. Leo katika mji wetu wa Rumonge kuna mashehe zaidi watatu wamesimamishwa. Masomo walikuwa wanasomesha hawasomeshi tena. Kwa nini? Walionekana wakipiga vita baadhi ya makundi yanakuja kupotosha imani za watu, lakini haya makundi yanatoa chochote. Kwa nini utuziwilie wewe? Haiwezekani. Sema kwanza, walikuwa wakisomesha watoto, madrasa zimefungwa mpaka leo, mwaka mzima unaendea sasa, masomo yamefungwa, wameandikiwa magavana, wameandikiwa viongozi wa serikali, sijui nani, simamisheni hao watu. Jamani, wana makosa gani hawa? Wana makosa tu, tuambieni. Hamna kosa tu moja. Walisimama na kusema jamii bado haijawa na elimu, haya makundi yatakuja kupotosha, haya makundi yatakuja kupotosha. Ndio kosa lao. Nani atakayebeba yote haya? Al-amiru ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi ni mchunga na ataulizwa kutokana na yale alichungishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja wao wakati yupo kiongozi aliwahi kutoa sauti akasema, Ahmadia, Shia, sijui nani, wote hawa ndugu zetu tu. Nikamfuata pembeni nikamuuliza, Shekhe, umesemaje? Wote hawa ndugu zetu, mimi sitazami kwa sababu taasisi ya COMIBU inakusanya wote wanaotamka la ilaha illallah. Kumbe ni hivyo. Baada ya kuondolewa umekuja uchaguzi mwingine, anaingia kugombea. Nikamfuata nikamwambia, Shekhe, unakumbuka wewe ulisema Shia ndugu zako? Asema ule ulikuwa msimamo wa serikali tu basi. Kumbe serikali ikisema hawa ndugu zako, ndugu zetu hawa imani moja utakubali, hawa ingiza huku sawa, lakini si kweli, serikali haiko hivyo, wanaizulia.
Serikali haimlazimishi mtu kuamini asivyotaka, hailazimishi. Tupo katika nchi isiyolazimisha mtu kwenda katika dini yote ile. Huu ni uongo, ni sera za kutaka kuingia katika cheo. Lakini ala fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hakika nyote ni wachunga na hakika mtaulizwa juu ya kile mlichochungishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni kuna pahala Waislamu hamwezi kuamini ya kwamba wanatawaliwa na mtu mlevi ni Muislamu. Mtu mlevi ni Muislamu, tena anasema barabarani anapiga watu mawe. Kiuliza ambia huyu ndio kiongozi wa Waislamu, amewekwa na uongozi mkuu. Vurugu imejaa. Huu ni ukumbusho kwa viongozi wetu. Mtasimama mbele za Allah, lakini mtaulizwa juu ya nafsi zenu, kisha mtaulizwa juu ya familia zenu, halafu mtaulizwa juu ya Uislamu na mtaulizwa juu ya Waislamu. Tafuteni majibu ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kukutana na Mola wetu Jalla fi'ala. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie miongoni mwa wale ambao wanasikia kauli na kufuata matendo.